Nimemchagua Linah kwa sababu kwanza mimi ni ndoto yangu kubwa sana yaani katika ndoto zangu kubwa naweza kusema hii pia ilikuwa ndoto yangu kubwa pia.
Yep.
Mwanzo nyuma kidogo nilikuwa nafikiri kuja kufanya ngoma na msanii wa kike ambaye ame maintain muda mrefu kwenye game na watu wanampenda na wanamkubali na wanapenda kitu ambacho anakifanya. So ilipofika muda nikaona kabisa Linah anaweza akafit, na kwa sababu pia ni mtu ambaye yupo karibu, tupo karibu kiupande fulani, tuna ukaribu na anapenda pia mziki wangu.
Ukaribu wenu ukaribu wenu upande upi? Yaani hebu jaribu kuweka wazi hapo. Unajua
Ukaribu ushikaji, ni mshikaji ambaye tunasapotiana katika kazi zake na msupport katika kazi zangu anisupport. Kwa nikaona ni rahisi pia kufanya naye kazi na watu wakaipokea kirahisi zaidi.
Taarifa za kawaida yuko solo eh? Saizi.
Yeah, ipo sawa.
Yuko solo eh?
Yeah.
Nimesikia pale akuzalie mapacha pale anaeleza. Hii ina ukweli fulani maana ukaribu huu unaanza taratibu.
Bwana, hiyo ni line tu ya nyimbo ameandika.
Jaribu kueleza unajua.
Alafu hiyo line niliandika mimi mwenyewe, so ni line tu imeandikwa ya nyimbo hivyo, sio kwamba itanizalia mabaya. Ikitokea baridi tu.
Baridi tu eh. Unaona mchukuliaje yani, unamuonaje yani kama wewe kwa nafasi yako unamzungumziaje?
Safi, ni mwanamke mzuri. Mwanamke mzuri, Linah ni mzuri, hamna mtu ambaye alijua hilo jambo, ni mzuri, ko fresh tu.
Kama akikufungulia milango unajivunga.
Tunazama pale.
Yaani unamshauri nini artist anayechipukia Mr. Dean ikiwa Borenga Tarime?
Anachoweza kusema kwamba nachoweza kumshauri msanii ambaye anachipukia, mziki una changamoto kubwa sana, mziki una njia nyingi sana, mziki una ugumu wake, pia mziki una urahisi wake, lakini pia kitu ambacho azingatie kikubwa sana discipline.
Discipline.
Ya, msanii lazima uwe na discipline. Usipokuwa na discipline huwezi kufika popote pale, kwa sababu kazi hizi zinategemeana sana kuwa na discipline pia na kujiongeza zaidi hivyo. Yeah.
Sari, Mazoea na Maumivu ni ngoma ambazo zimepata vote tena. Lakini hii hapa pia ndo nadhani ilikuwa ndo lengo rasmi leo kuweza kuisikia.
Kabisa.
Inaitwa Umeniweza, Kayumba featuring Linah.
Umeniweza.
Ni moja ya ngoma ambayo ni klasi sana ya kibabe sana, ya fresh sana, na watu wanaweza kuendelea kurequest maana
Asante sana. Na nashukuru sana mapokezi yake makubwa sana, watu wameipokea vizuri sana. Da, sikutegemea yani da umepokea kikubwa sana japokuwa ni audio lakini do.
ya wasanii wengi sasa hizi wakililizi kitu hapa Bongo wanapenda kufanya East Africa tour.
Yeah.
Wewe hiyo kwako ikoje sasa hizi?
Nafikiri kila anayefanya hivyo uongozi wake kidogo upo strong zaidi. Ya, mi bado sijafikia huko, lakini natamani sana kufanya media tour za East Africa, lakini bado uongozi wangu naweza kusema hatujafikia bado huko. Mimi nina manager anaitwa Ben Q ambaye ananisupport katika muziki wangu na tunatia nguvu pamoja kufikisha sehemu fulani muziki wetu, lakini bado hatujapata investment. Yaani mtu wa kuinvest katika muziki wangu bado hajapatikana mpaka leo. So na ndio maana kuna vitu fulani vinakuwa vigumu vigumu hivyo, lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, wananchi wanatupenda na wanatupokea vizuri, wanatusupport, na hicho tunacho.
Yeah.